Naam, leo natembelea msitu ambaye nakuta bustani kubwa sana ambayo tizama pale kwa mbali, bustani lilipandwa na wakaaji wa mji huu. Ni bustani ambayo inaitwa bustani la shamba la nyanya. Kule kwa mbali tunamkuta dada yetu yule yuko nafanya hali ya kufanya uchunguzi ndani ya nyanya. Acha nilete somo moja kwa moja, mti wa nyanya. Nitaongea mizizi yake. Mizizi ya nyanya inasaidia nguvu za kiume. Mizizi ya nyanya inasaidia wamama wenye kuwa na hedhi. Mizizi ya nyanya inasaidia kwa kutosha masisi yenye kuwa ndani ya mwili. Hata mbegu yake, mbegu ile ambayo mnaiona pale, mbegu inawasaidia wanaume. Mbegu inasaidia wanaume kwa sababu ya kuleta nguvu za kiume. Mbegu ya nyanya inasaidia kwa sababu ya kutunza masikio ambayo yenye kutoka usaha, kama vile moja ile tunaona anachuma pale. Aha. Hii ni somo nzuri sana, litawajenga watu ulimwenguni. Kwa kutufata vizuri, huyo mama anafanya kazi ya kwenda na ichuma ili atuletee somo litakayopendeza. Mbegu ya nyanya inasaidia kutunza sinizite. Kwa kufanya hivi, pasueni nyanya. Baada ya kupasua nyanya kwa vipasu vine, basi utapasua kisha utavinginya, unatia matoni yenye kutoka kunako nyanya. Hiyo matoni ndio unaweka ndani ya sikio moja kwa moja, usaa unakoma. Unaweka ndani ya pua, homa yako inakwenda. Acha nikuachie muda kwa sababu ya maulizo ambayo itakayekuja kuhusu bustani ya nyanya. Hapa niko karibu tunda lake lile, kwa kulitafuna linaua zaidi sana sukari yenye kuwa ndani ya mwili. Tunda lake ile kwa kulitafuna linaleta virutubisho ndani ya mishipa na kufanya mishipa ya kiume iwe sawa sawa. Asante sana mama yangu kwa kunisaidia ili kunionesha bustani kama hii yenyewe naipata hapa kunako mji wetu wa Kalemie kuhusu somo la nyanya. Shukra. Bye.